Hakika huu ni uwekezaji mkubwa sana kwa taifa letu ambao unakwenda sambamba na utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi, ibara ya 125 inayosema kuhakikisha sekta ya habari inaboreshwa ili kuwaongezea wananchi furaha au fursa ya kupata habari kwa kuongeza wigo wa upashanaji wa habari. Hivyo ni wasihi muendelee kuwekeza ili wananchi wote nchini waweze kunufaika na matokeo ya uwepo wa miundombinu hii. Lakini likanikumbusha jambo jingine, nikasema kwamba mwezi huu ni mwezi wangu wa minara. Lakini alafu ikanijia kichwani ni ujanja wa waziri. Tarehe 13 mwezi huu nimekwenda kuzindua minara 700 na ngapi na 56 na 58 inayokwenda kujengwa na makampuni ya simu nchi nzima. Lakini na minara mingine 300 na inayokwenda kupata upgrading kutoka 2G kwenda 3G, 4G. Lakini kubwa zaidi, minara mipya inayokwenda kujengwa ita accommodate 5G. Kwa hiyo Tanzania tunakimbia. Kazi ile niliyoifanya tarehe 13 na hii ninayoifanya leo, minara mingine 21 na mingine itakayokuja, Tanzania tutakuwa mbali sana. Mbali sana. Tatizo nililonalo kichwani kwangu ni moja. Kaambia waziri, minara 700 na mipya. Kuna minara ambayo tayari ipo ndani ya nchi. Kuna minara ya Azam Media Limited inakwenda kujengwa. Kuna wengine na wenyewe watakuja na minara. Nikamuuliza waziri, hakuna teknolojia ya kuchanganya yote haya yakaingia kitu pahali pamoja? Kwa sababu nchi yote itajaa minara hii. Kila unapokwenda minara, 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 minara. Ukiuliza huu Azam, huu wa Tigo, huu wa Voda, huu wa nani? Nchi yote itajaa minara. Kwa nadhani tufanye kazi sasa ya kutafuta teknolojia itakayoweza kuchanganya. Najua kama serikali tunajipanga kuja na shughuli ya satellite ambayo niwahakikishie kwamba itakuwepo Tanzania. Tunajipanga vizuri, tumeanza mazungumzo, tutajenga satellite Tanzania. Kwa tuangalieni njia ambazo tunaweza tukakusanya mambo yote na nchi ikapata huduma zote kwa pamoja bila ya kuwa na mambo mengi yamesimama. Kwa hiyo hofu ya kuzuia magazeti, TV za mikononi nini, tumesema hebu wafungulieni, lakini kaeni nao kitako, angalieni na waambieni waende na maudhui ya nchi yalivyo, yaende na sheria za nchi zilivyo, waende na hiki kilivyo. Mmesikia tena kelele? Hatukusikia kelele. Lile kelele kubwa lililokuwa la uhuru wa habari sasa lipo, vyombo viko huru, vinafanya kazi zao. Lakini nataka niseme kuhusu uhuru wa habari na niupigie mstari. Bali ya kwamba vyombo viko huru kusema na kuandika wanayoyataka, muhimu ni kufuata mila na desturi zetu nchini. Hilo ni muhimu sana. Mila na desturi zetu nchini ni kuheshimiana. Vyombo viheshimu na vyenyewe viheshimiwe. Hilo la kwanza. Lakini la pili, uhuru maana yake ni kujiweza wewe mwenyewe na kujiendesha na kujitegemea. Ndipo utakapokuwa huru. Lakini kama unataka uwe huru kusema, kisha unarudi serikalini tubebe tusaidie ili tuweze kusema, hapana uhuru hapo. Sasa kama vyombo vya habari vinataka kuwa huru, vijiweze kujiendesha vyenyewe kama inavyojiendesha Azam.
10DaimadamDam.
Azam TV, burudani kwa wote.